Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, naomba kufikisha salamu za chama katika mkutano mkuu huu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabisa kwa niaba ya Katibu Mkuu nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hajat Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwaunganisha Watanzania. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awasimamie kila itwayo leo. Mnachokifanya pamoja na imani zetu, lakini mnachokifanya ni sehemu ya maandiko yaliyomo katika vitabu vitakatifu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu Suratul Al-Imran aya ya 103 amesema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wa ni'matu alaykum, na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, hakika ya neema za Mwenyezi Mungu ziko juu yenu. Lakini katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza imesema, tazama jinsi inavyopendeza ndugu wakae pamoja. Kwa hakika mnaisimamia namna tuongoza vyema katika kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano wetu unaimarika siku hadi siku. Lakini katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 14 kifungu kidogo a kikasema kwamba chama kinatambua na chama kitaendeleza amani, umoja na mshikamano wetu. Lakini katika amani, umoja na mshikamano wetu ni sehemu ambayo chama kinaheshimu imani za dini mbalimbali. Niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi kinatambua mchango wa dini zote nchini katika kuimarisha na kuhuisha amani, umoja na mshikamano wetu. Tuendelee kutoa wito kwa imani zetu wote kwa pamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kusimama pamoja kuhakikisha kwamba tunailinda na kuienzi amani, umoja na mshikamano wetu. Bila ya amani hakuna maendeleo, bila ya maendeleo hakuna amani. Wote kwa pamoja tusimame imara ili kuhakikisha kwamba taifa letu linapiga hatua. Na mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wote wa dini mlioko hapa na ambao hawako hapa, tuendelee kumwombea na kumtakia dua na sala Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu azidi kumpa uwezo, Mwenyezi Mungu azidi kumpa maarifa, Mwenyezi Mungu azidi kumpa takwa, lakini Mwenyezi Mungu amsimamishe katika kutuongoza kwa haki, usawa, amani na mshikamano ndani ya taifa letu. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nawashukuru sana.